Mtanzania mwingine kwa maana ya Simba Sports Club, na watakapokutana Watanzania hao, uhakika ni kwamba Mtanzania mmoja anakwenda kwenye fainali. Kwa kusema hivyo ni kwamba iwe itakavyokuwa, Mtanzania mmoja anacheza fainali mwaka huu.
Naam, wenyewe wanasema rematch.
Twende sambamba.
Marudio ya mechi ya fainali ya 2015 ndio nusu fainali ya safari hii kati ya Azam FC dhidi ya Gor Mahia, Gor Mahia dhidi ya Azam FC.
Tiba John Gida leo ana wachezaji watatu tu kwenye benchi lao. Kitu kidogo kinatia mashaka mashaka hivi. Huyu ni Isa Haidari Dau, captain wa timu ya JKU.
Na
Piga unapigwa kweli. Timu zote mbili zikitoka sasa kwa ajili ya kuanza pambano hili. Ball Boys kama kawaida na wenyewe wako tayari kwa ajili ya kufanya shughuli zile kadha wa kadha ambazo zinawahusu hao. Kamisa wa mchezo wa leo ni Jacob Odundo kutoka Kenya, ambaye yuko na Amri Hassan ambaye ni general coordinator, na atakiwa akiwa assist waamuzi ni Celestine Ndarugira kutoka Rwanda. Wengi watakuwa wakifuatilia kwa karibu sana. Hawa ni Singida United ambao bench kuna kipa mmoja na midfield wawili basi, akiumia beki na sijui itakuwaje. Lakini ndio hivyo kikosi kionekana kina Diaby Amara leo ameanza, kijana kutoka Ivory Coast, akianza yeye kwenye eneo la katikati pale pamoja na Yusuf Kagoma. Kazungu Mashauri yuko nyuma pale anacheza na Captain Kenneth Juma, nafasi ambayo mara nyingi amekuwa akicheza Salum Kipaga, lakini leo imeenda kwa Kazungu Mashauri. Hiki ni kikosi cha JKU, hakuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko kabisa kwenye kikosi hiki. Hawajaba ni Mwinjuma Mwinyi naona amerejea, alikosa mchezo mmoja ndo amerejea, lakini wengine wote ni wale wale.
Naam, na hata ukiangalia pia formation yao ni 4-4-2, kwamba wamekuja pia kwa kushambulia, lakini wakati mwingine pia mwalimu anaona timu ambayo inacheza vizuri na kupata matokeo, si vizuri kuiba goli moja. Naam.
Hemedi Morocco Suleiman ambaye ndo amekabidhiwa kikosi hicho ambacho kilikuwa chini ya Hans van der Pluijm ambaye amekwenda Azam FC. Maisha ya makocha ni kupishana tu, mnabadilishana, huyu anatoka huyu anaingia, kama wachezaji vile vile.
Kama wachezaji ndio maisha, kwa sababu wakati mwingine
Na dakika 45 ndo hizo zinakwenda kuanza. Kipenga cha mwamuzi Thierry Nkurunziza kutoka Burundi kikiashiria kwamba ni dakika 45 za kwanza zinatakiwa zianze. Manyika Junior, Tiba John kaachwa mtu kule, Hamisi Abdalali. Tiba anaingia nao, Tiba jaza ndani huku, Tiba kaa uzuri ile, bado ndani nababatiza Kenny Ali, Nasor Matar Juma, Mayunga jaza ndani kule, nafasi goal kick, alijaribu kidogo Ali Vuai Hassan,
naam, na angeweza kupata utulivu zaidi. Angalia ule mpira ambao alipigiwa, angeweza kuutuliza pengine kumpasia mchezaji ambaye alikuwa pembeni upande wake wa kulia, wangeandaa pengine shambulizi ambalo lingekuwa na madhara zaidi kuliko yeye ambavyo amefanya.
mechomeka ule kwa Habibu Kiombo, Habibu na Mwinjuma Suleiman, Habibu marejeshwa tena ile na Vuai, Peter Mayunga, Mayunga anajaza ndani kule, katunza vibaya, bado nafasi nyingine ile, kaupiga nje Salum Saidi Salum.
Naam, ilikuwa pasi nzuri ambayo alipewa, ambayo ilikuja kwa kama vile mpira umekosewa hivi, lakini ulimfikia. Lakini angalia jinsi ambavyo alipiga ule mpira. Angeweza, alikuwa na distance yake na
Tiba John jaza ndani huko, sasa ni goal kick.
naam, na piga kona za staili ile ile. Kona ya kwanza ilipigwa pale pale, kona ya pili nayo imepigwa pale pale. Wakati mwingine angeweza kubadilisha staili ya upigaji wa kona, kwa maana lazima itoke nje kidogo, ili watu waweze kuugombania ule mpira na kuweza kufanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya, aidha waokoe ama kwa muda wa hivi karibuni kufika golini kwa Singida United.
Nafasi ile anajitengenezea wenyewe. Tiba anaiweka 1-2 maridadi sana ile. Salum Chuku kauzuri, golikipa anakamata.
Bado umakini ndio tatizo kwa Singida United. Wao wamefika mara nyingi sana golini. Angalia jinsi ambavyo Tiba John alipiga 1-2. Angeweza kupiga pasi kwa kutoa nje kwa muda wa hivi karibuni kufika golini kwa Singida United.
Nafasi ile anajitengenezea wenyewe. Tiba anaiweka 1-2 maridadi sana ile. Salum Chuku kauzuri, golikipa anakamata.
Bado umakini ndio tatizo kwa Singida United. Wao wamefika mara nyingi sana golini. Angalia jinsi ambavyo Tiba John alipiga 1-2. Angeweza kupiga pasi kwa kutoa nje.
Rejeshewa tena Kenny Ali Mwambungu. Tiba John ameisusa kwa Chuku. Chuku kaijaza ndani ile. Kauzuri anakamata goalkeeper Mohamed Abdurrahman. Bado Swedi weka tena ndani. Abrahamani Musa. Abrahamani Musa cheza Manyika Junior. Shughuli itakubadilika hapa.
Naam, na ilikuwa jaribio zuri ambalo alifanya Abdulrahman Musa. Na angalia jinsi ambavyo wamekuja kushambulia zaidi. JKU wamekuja kivingine, na ndani ya muda mfupi tu baada ya kipindi cha pili kuanza wameonekana kuja na kuweza kufanya mashambulizi kadhaa mpaka sasa hivi. Mwalimu ameshawaambia kwamba chezeni mpira. Wakati mwingine ukizuia sana au pengine ukicheza defensive zaidi ni rahisi kufungwa kwa sababu muda mwingi unakuwa unacheza mpira upande wako.
Jaza ndani kule. Nakwenda nje.
Wameonekana kidogo kwa chachafya.
Piga follow moja kwa moja na cheza uzuri Manyika Junior. Naondosha Singida. Pangua 2-1 za tari kweli kweli. Mchezo huu.
Mimi nastahili kuanza katika kikosi.
Piga follow nzuri ile. Junior Manyika akafanya ya kwake. Singida ichondo cha kushtusha kidogo. Jaza ndani Salum, gonga kichwa kile kinakwenda nje. Goal kick. Jaribu kujitwisha ile. Jina Nasr Matar Juma.
Naam, na ilichoonekana ni kama vile ilikuwa hakuna maelewano, na kana Kennedy Juma aliweza kumzonga na kuweza
Salum Chuku. Habibu Kiombo ambaye ameamua kutokea kushoto sasa. Habibu Kiombo. Goal kick.
Kiombo onekana bado utulivu si mzuri sana. Angalia jinsi ambavyo aliweza kutengeneza ile nafasi. Lakini kama angeweza kumpasia mwenzie ambaye alikuwa eneo sahihi. Kulikuwa kuna wachezaji kama wawili watatu ambao walikuwa wako free tu, ungeweza kuwapa ule mpira na kuweza.
Na bila shaka sasa tunakwenda kwenye 120.
Naam.
Ni 120 kwa maana kuna 30 nyingine itabidi wacheze. Ilikuwa haiwezekani hivi hivi, mchezo yote minne inaenda tu wepesi wepesi hivi.
Naam. Sema
Angalau mmoja huu toke kidogo na kimasomaso, angalau hizo dakika 30 kwa mwaka huu.
naam.
Ndio tunamalizia hapa kupata timu ya tayari tatu zimechangulia. Wako kule Gor Mahia, wako kule Azam, wako huko Simba, na Simba ndo anamsubiri mtu wake hapa. Kujua nani ni nani. Na mkabumbu limeanza dakika 15 za kwanza, kipindi cha kwanza cha kipindi cha nyongeza. Kwa ni kipindi cha kwanza doto. Ushatoka kabumbu hilo na kwenda kurusha vijana wa JKU ta Edward Mayunga. Meingia nao ile safe. Nafasi ile kachi wa mtu ajaribu kona. Aliachua jaribu ile Edward Peter Mayunga. Yusuf Kagoma akagoma.
Naam.
Kasema hiyo haiwezekani.
Yusuf Kagoma akagoma. Naam, na kama angeweza kumpasia mchezaji ambaye kwa upande wa
Edi Juma Hussein kurudisha nyuma kabisa. Mepenyezwa nzuri ile offside. 7 ya Singida, 12 kwa ujumla mchezo mzima. Nizar nyavu za uani.
Jaribio lilikuwa zuri ingawa malengo hayajatimia, kwa sababu alimuona golikipa kwamba ametoka na akajaribu kumuwahi kabla hajafika golini, lakini ndio hivyo mpira haukulenga goli, lakini ilikuwa ni kidogo, pengine tungeweza kuzungumza mengine.
Miraji Adam piga ndefu ametuliza vizuri Kiombo, cheza vizuri golikipa anaitoa nje. Kipa pale kafanya jambo.
Naam, na ilikuwa ni pasi ambayo ilionekana kama vile wangeweza kuicheza. Angalia jinsi ambavyo kipa aliweza kuudaka ule mpira. Angalia pia mabeki ambao waliweza kwenda kujaribu kufanya kuuziba ule mpira usiweze kwenda golini. Lakini ilikuwa ni moja kati ya majaribio mazuri sana ambayo Habibu Kiomba ameyafanya. Na hili sasa, na huyu ndio Habibu Kiomba ambaye tuna
Wanataka kufanyaje? Abdurahmani Musa ameamua kukunjuka shuti la mbali na pango zuri la kwenda nje, kona.
jaribio zuri.
Au watu wanaitokea ile harufu kule Kimara wanaizuia isije. Dakika za kuhesabu, nyanyuka tuendelee na kabumbu.
Hata ukifanya
Dakika moja iliongezwa imeisha.
Naam.
Naam, dakika 120 zimemalizika. Mchezo kati ya Singida United na timu ya JKU kutoka Unguja Zanzibar kimalizika, na sasa ni mikwaju ya penalty. Harufu imeshaingia mjini tayari.
Naam.
Tayari sio harufu tena, ni kitu rasmi, penalty moja kwa moja.
Naam, na ni mchezo mzuri, mchezo ambao umeonekana una ushindani katika kila idara, kwa maana ya eneo la defense, eneo la midfield, lakini eneo la ushambuliaji, angawa kwa timu zote mbili eneo la ushambuliaji kidogo limekuwa na changamoto kwa maana ya kutotumia zile nafasi ambazo zimeweza kupatikana, lakini hii ni hatua nyingine, hatua ambayo haijalishi umechezaje katika dakika 120 zilizopita.
Danieli Ruben Lianga ndio imedunda nje.
Naam, aliweza kumdanganya golikipa lakini kipimo kilionekana kuzidi.
Beki wa kulia wa timu ya JKU, jazi nambari 15, Hamis Abdallah Ali. Hamis Abdallah Ali. Hamis anapangua Peter Manyika. Manyika Junior anaipangua na yeye. Si
Naam.
hapa tuko sawa bini sawia.
Naam, Peter Manyika Junior aliiona na alienda sehemu sahihi. Mpigaji alishindwa kumdanganya
Wakati huu mpigaji ni Miraji Adam. Miraji anapanguliwa penalty. Hey, Singida wanakosa penalty ya pili.
Lakini ticha, unajua nini?
kwa jinsi ambavyo alienda kupiga ule mpira.
Haya,
Golikipa aliuona ule mpira na akaufuata na hakuwa na spidi sana.
kwenda kupiga kapteni Isa Haidari Dau. Penalty ya pili kwa JKU. Le Kaptano Dau anaweka nyavuni. JKU wamepata moja.
Naam, na Manyika aliiona ile penalty, isipokuwa alichelewa kufika kwenye ule mpira. Lakini pia unamsifia na mpigaji kwa sababu spidi ya mpira ilionekana kuwa kubwa zaidi.
Mbere Coast mbali ya kukosa penalty Tanzania kweli. Diaby weka nyavuni.
Naam, na uwezekano wa kupata penalty ukipiga ya juu inakuwa una uwezekano mkubwa zaidi wa kupata penalty.
Na uwezekano mkubwa penalty kutoka nje.
Naam, kwa hiyo tategemea pia na
Penalty ya tatu inapigwa na Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Faisal. Hii ndio marikiti.
naam.
Marikiti inakuwa hivyo. Unamuulizia mtu yupo, unaambiwa kaenda marikiti. Na maana njoo tokea na wewe angepita huko ungekutana naye, lakini kwa sababu kaenda sehemu nyingine ndio maana hujakutana naye njiani
Naam, na pengine unaweza kusema ndio penalty nzuri zaidi kwa sababu golikipa amehamishwa.
katika zilizopigwa. Kati alianza na kapteni niza akamalizia. Mbona hatabasamu kabla? Kenneth Juma yuko na uwatembo hii, anaweka nyavuni.
Golikipa aliuona ule mpira, golikipa aliuona isipokuwa alichelewa. Na ndio faida pia ya kupiga shuti. Kwa maana spidi ya mpira inakuwa ni kali zaidi kuliko ule mwendo wa golikipa kuweza kufuata ule mpira.
Penalti nne wamepiga Singida, wamekosa mbili, wamepata mbili. JKU amepiga tatu, amepata mbili, na hii ni ya nne anapiga Abrahman Musa.
Brahman anaweka nyavuni
Manyika Peter Junior anaziona penalty isipokuwa timing yake kana alikuwa kama amegushi, alisita hivi.
penalti ambayo itapigwa na Habibu Kiombo. Akikosa mechi imeisha, akipata tutasubiria penalti ya mwisho ya JKU. Tutasubiria penalti ya mwisho ya JKU. HK Kiombo anaweka nyavuni
Taamua sasa kama naam, hiyo ni penalty ya Habibu Kiombo.
penalti nzuri.
Naam, ni penalty nzuri na kipa aliiona, isipokuwa nasema tangu mwanzo nikiona kagonga mwamba kidogo.
Wengine wanashangilia, wengine wanapiga dua kimya kimya ile, alhamdulillah rabbil alamin.
Shaanza kushangilia pia. Naam.
Mradi tu mambo yakae sawa.
Naam, na uzuri wa kushangilia kabla.
Edward Peter Mayunga, beki wa kushoto JKU, karuhusiwa. Mayunga, JKU anakwenda nusu fainali. JKU anakwenda nusu fainali kwenda kucheza na Simba baada ya dakika 120. Hatimaye kwa mikwaju 4-3 JKU wanakwenda nusu fainali. Muda mrefu sana tujazoea timu za Zanzibar kufanya hivi. Miaka ya nyuma Mlandege, Malindi, Small Simba ndo zilikuwa timu maarufu na ambazo zilikuwa zikifanya vizuri kwenye michuano hii. Hatimaye jeshi la kujenga uchumi kutoka Unguja Zanzibar wanakwenda kwenye hatua ya nusu fainali ambapo wataenda kucheza na Simba Sports Club.
Naam, na wamekuwa katika ubora wa hali ya juu sana. Ukiangalia tangu mpira unaanza, kwa maana ya dakika 90 za mwanzo, dakika 30 za nyongeza na hata kwenye matuta. Na nilisema mwanzo kwamba hii ni mechi nyingine, kwa maana ya upigaji wa matuta haujalishi umechezaje ndani ya dakika 90 ama 120.
Njoo babu, njoo babu, njoo babu, njoo babu.
Na kilichotokea ni ubora tu wa upigaji na ubora wa golikipa kuweza kutoa mpira, na ndicho kilichotokea. Singida wamefika hatua ya robo finali, hatua ambayo kwao kwa sababu ni wageni wa mashindano haya, ni kwa sababu ni mara ya kwanza wao kuja kwenye mashindano haya, lakini wameonyesha kitu.
Nurdin, njoo tufunge mwanangu muda huu. Sikia wala njoo tumalize tu, Hamna namna tena.
Naamini kwa hiki ambacho kimetokea, wanaweza wakawa wamejifunza kitu, na pengine mashindano yajayo kama watakuwepo tena kwenye mashindano haya, kwa maana ya mashindano yajayo inawezekana pia wakafanya vizuri zaidi, kwa sababu mpaka hapa walikofikia Singida United si mbaya sana kwa hiki ambacho kimetokea.
Simama hivi. Angalia.
Dakika 120 zikimalizika na mikwaju ya penalty ikiwa ni 3 kwa Singida na 4 kwa JKU. Mweze 15. Hizi ni takwimu kwa dakika zote 120. Mashuti yalolenga lango ni 1-5, wala kwenda nje ni 8-7. Kona ikiwa ni 9-6, faul ikiwa ni 34-16, kuoteko ni mara 6 kwa mara 4. Hakukuwa na kadi yote iliyotolewa leo hii. Umiliki wa mpira ikiwa ni kwa JKU asilimia 52 kwa 48 za Singida United. Takwimu kwa dakika zote 120.
Robo fainali ya nne na ya pili kwa siku hii ya leo imemalizika hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo kati ya Singida United na JKU kutoka kule Zanzibar umemalizika kwa dakika 120. Matuta ya penalty ndio yameamua mchezo huu, ambapo JKU amefanikiwa kushinda kwa penalty 4-3 dhidi ya Singida United na kusonga mbele kwenye michuano hii. Hapa niko na manahodha wa timu zote mbili, lakini nikianza na nahodha wa timu ya Singida Niza Khalfan. Karibu. Matokeo umepokeaje hasa ikiwa mmepoteza mchezo huu ambao ulikuwa unaonekana ni mgumu kwa timu zote mbili mpaka imepelekea dakika 120 zimepigwa hapa?
Kwa kweli tumepokea vibaya kwa sababu mategemeo yetu yakuwa tutoke raundi hii, lakini yote kwa yote penalti hazina mwenyewe, tumetoka, haina jinsi, tumekubali kwa sababu
Katika mchezo huu wa leo tumeona mmeingia kinyonge zaidi, hata kwenye benchi tumeona mlikuwa mko wachache. Kulikoni? Pengine hilo ndo limepelekea kupoteza mchezo huu.
kuwa wachache kwenye mechi sababu watu wengi wamepata injury mazoezini na wengine kwenye mechi, kwa hiyo ndio maana watu wengi tupo, yani tumekuwa tuko wachache, kwa hiyo haijapelekea hiyo kufanya sisi tufanye vibaya, ni mchezo tu.
Baada ya michuano hii ambapo leo mmetoka, tutegemee nini kwa Singida United?
Nadhani kikubwa tunaenda kujipanga kwa ajili ya pre-season na kujiandaa kwa ajili ya ligi. Kikubwa ni tutajiandaa vizuri kwa sababu mwalimu tayari ndio kwanza ameichukua timu, ameshaona makosa yako wapi. Kwa hiyo atakaa chini ataangalia afanye nini ili timu iweze kuja kwenye ubora zaidi.
Shukran.
Asante.
Huyo nahodha wa timu ya Singida United, lakini upande wangu wa pili naye nahodha wa timu ya JKU. Hongera. Tuambie hali ya mchezo ilikuwaje hii leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia matokeo haya na kutoa salama katika mchezo huu, na pia napongeza wapinzani wetu Singida United kwa kiwango walichotuonesha. Hatujatarajia kama atafika kwenye dakika 120, lakini pia nawapongeza sana. Mchezo ulikuwa mzuri sana na mchezo ulikuwa ushindani sana. Hatukutegemea ni kama atafika kwenye penalty, lakini penalty hazina mwenyewe, ndio maana sisi tukawin.
Ugumu ulikuwa uko wapi hasa tukiona mnacheza vizuri lakini mnafika kwenye hatua ya umaliziaji mnashindwa kumalizia?
Nafikiria ni mistake tu ambazo wanafanya mastrika wetu, lakini mwalimu ashaliona hilo, atalifanyia kazi katika mchezo unaofuata wa nusu finali.
Mnaingia nusu fainali mnakutana na timu ambayo ni ngumu na imefanya vizuri katika michuano hii. Kama JKU mnajiandaa vipi kuikabili timu hiyo na kuweza kufanya vizuri?
Nawaheshimu sana Simba, ni timu nzuri na ina wachezaji wazuri professional, lakini nitaonesha kile kiwango chetu ambacho tumezamiria mwaka huu tuondoke na ubingwa.
Shukran.
Asante sana.